Wakfu
Tunakuweka wakfu
Kuweka wakifu
mbele ya umati huu,
mbele ya umati huu,
mbele ya
wakiona kwa macho yao
wakiona kwa macho yao
kwamba umetengwa kwa kazi maalum,
kwamba umetengwa kwa kazi maalum.
na sasa utakuwa wakfu kwa Bwana wako
Sasa utakuwa wakfu kwa Bwana,
na utatenda yale ambayo neno la Mungu linasema.
utatenda yale ambayo Bwana wa Mungu anasema.
Kuanzia leo utajitenga na makundi yasiyofaa
Kuanzia leo utajitenga na makundi yasiyofaa,
na kuwa mfano kwa watu wengine, ili waige mwenendo wako uwe mzuri mbele zao, wafutwe na tabia zao, wafutwe na tabia zako, waone umuhimu wa kuokoka na kumfuata Yesu.
utakuwa mfano kwa watu wengine, ili waige mwenendo wako uwe mzuri mbele zao, uvutwe na tabia zako, uvutwe na tabia zako, waone umuhimu kuokoka na kufuata Yesu.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit,
akakubariki, akakuinue na kukutunza,
to bless you and bless you and lift you,
akakujaza hekima, maarifa na mikarama ya Roho Mtakatifu na kukuwezesha katika huduma hii takatifu,
to fill you with wisdom, understanding, and the gifting of the Holy Spirit, to enable you this holy ministry.
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Naomba nisome. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa kabla ya kuumbwa misingi ya dunia ulipanga siku ya leo tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya mtumishi wako Moses. Nasi Bwana, tazama kola hii tunaitakasa kwa damu ya Yesu iwe chepeo ya wokovu kwa ajili ya kuwaponya wanao, kwa ajili ya kuwafungua wanao, kwa ajili ya kuwatabiria wanao, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
kola hii ikapate kuwa alama ya uzuri na utauwa
His collar will be a mark of holiness and consecration,
na upendo na unyenyekevu
a love and humility, and good ministry, which God has given you.
na utumishi mwema aliyokupa Kristo Mfalme. Amen.
Amen.
Amen. Naomba nigeuke sasa Moses. Cheti cha uthibitisho wa kuwekwa wakfu. Hii inathibitisha kuwa kwa idhini ya kimungu Baraza la Maaskofu uliowaona mbele yako mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninasimamia maagizo matakatifu hadi leo. Nimekubali mpendwa wetu katika Kristo ambaye maisha yake ni adilifu na ya utakatifu, anayependa na kujifunza ujuzi wa maandiko matakatifu. Tunahakikishwa na maandiko matakatifu kuhani matakatifu ya kuhani kulingana na mfumo ulioamriwa na katiba ya kanisa la King of God Church Tanzania. Basi mimi ni halali na ninamweka wakfu Moses Abrahamu Moleli kuwa kama mchungaji katika kanisa. Ofisi ya kinabii, yeye alikuwa kwanza mbele yetu akila kiapo kama ulivyoona na kwa sheria kama ilivyoandikwa na kwa mbele yetu, yeye alivyokuwa mbele yetu hivi sasa akila kiapo iliyowekwa kwa sheria kama ilivyoandikwa. Tunasaini hati hii ya uandishi. Mimi Askofu Ndansari Ulomi, Askofu Dastari sijui nani Philemon, Na Dastan Maboya. Amen. Pigeni makofi yale.
Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, lihimidiwe jina lako Mungu. Na mafuta haya yakatumike kama point of contact, alama mawasiliano, ya kwamba hii jopo la watumishi wako uliowaita katika huduma tano wamembariki mtumishi wako na kumwinua na kuwainua katika huduma hii, na macho ya rohoni akapate kutiwa nuru. In Jesus name, amen. Naomba bariki, gusa tu. Mafuta haya yawe alama
This anointing will be a symbol
ya agano kamili ulioweka na Mungu leo,
of full covenant that you have created with God today.
na kila utakachokitamka kapate kuwa,
And what you speak will come to pass.
na kila utakapotembea Bwana akakuonekania.
And what you walk, God will be seen.
Mungu akakutumia kama chombo
God will use you as a vessel.
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Mafuta haya yakapate kuwa alama
This anointing oil to be a symbol
ya kwamba neema ya kitume na kinabii imesimama mbele zako,
that the grace of apostolic grace and prophetic is upon you.
ya kwamba Mungu amesikia kiapo chako mbele ya baraza hili la maaskofu.
And God has heard your oath before this council of bishops.
Kila utakayotamka likapate kuwa na ukalegusa likapate kusimama, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Whatever you speak, let it come to pass. What you touch to stand. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.